Ya leo.
Game ya kwanza ilikuwa ya Simba, lakini ningependa kuzungumzia mechi ya Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe. Nafikiri mechi ya Yanga na Taifa Jang'ombe ni mechi ambayo mimi binafsi imenivutia sana. Golikipa Abdultwalibu Msheri katika eneo la goalkeeping upande wa Yanga ameondoka na clean sheet ya pili. Ukitazama bwana mdogo Dennis Nkane, Crispin Ngushi Mwagama, David Bryson kwenye kikosi, wachezaji, I mean Bryson Raphael, Paul Godfrey Nyang'anya, wachezaji wadogo sana ambao unategemea ama miaka kadhaa nyuma kuweza kuwaona kwenye timu kubwa kama Yanga, kama Simba, lakini leo hii unawaona wakicheza, wanacheza wakiwa comfortable, wanaonesha vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kwenye Yanga ambayo inacheza dhidi ya timu ya Taifa Jang'ombe, moja kati ya timu bora sana huku visiwani, nafikiri unaiona Yanga ya leo na Yanga ya kesho. Yaani kuna kikosi cha Yanga cha kupambania makombe, kuna kikosi cha Yanga cha kesho. Yaani leo Yanga wanaishi leo na kesho. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho nimekiona kwenye kikosi chao. Wachezaji vijana wadogo wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri Project Green ambao wameizungumza inaanza kufanya kazi vizuri sana. Signing za vijana ambao ni local, faida kwa taifa, faida pia kwa taifa, faida kwa vijana wadogo ambao inawapush kwenda kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nafikiri jiwe moja linaua ndege zaidi ya watano. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo imebeba future ya Tanzania, lakini pia future ya klabu ya soka ya Yanga.
Upande wa Simba umeionaje kwa mchezo wao wa kwanza ambao umecheza dhidi ya Simba ambao wamepata ushindi kwa bao 2-0?
Simba kuna kitu ambacho wanajaribu kukifanya. Kwanza ni timu ambayo mara zote wanasema misimu kadhaa nyuma ina click kuanzia mechi ya 8, mechi ya 9, mechi ya 10. Wakisha click basi wanaondoka mazima. Kwa hiyo ni timu ambayo inajaribu kupick form taratibu. Mwalimu anajaribu kuwachezesha wachezaji ambao hawakuwa wakipata nafasi, wanaingia, wanaanza. Lakini ni timu ambayo hatuwezi kuijaji moja kwa moja kwa sababu kuna wachezaji pia wapo kwenye trial. Shiboub yupo kwenye trial, yule Sheikh pia yupo kwenye trial, lakini pia baadhi ya wachezaji hawapo kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba wao haiwezi kupa picha moja kwa moja kwa sababu ni timu ambayo bado haijatulia tulia, lakini kwa asilimia chache sana, haijatulia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nafikiri bado ni michuano ambayo wao wanajaribu kuwa train wachezaji wao, kuwa tune kuingia kwenye ile rhythm ya kukimbia moja kwa moja. Yanga wameanza kwa kukimbia, yani push to start. Simba wameanza kwamba wanaanza taratibu then watakuja pick form. Kwa hiyo naona ni michuano ambayo ni muendelezo wa kuenda kuitumia kwenye kupiki viwango vya wachezaji, lakini wameongeza na kitu kingine kama ya trial kwa wachezaji wao ambao wanaamini wa kuwapa usajili. Kwa hiyo wamecheza vizuri, wamepata na si kitu kibaya sana kwa wao, kwa namna walivyo. Ni gia nzuri ya kuendelea kile ambacho wao wanaamini.
Timu za Zanzibar kwa msimu huu inaonekana zinatoka mapema kabisa, maana baadhi ya timu ambazo tumekuwa tunazitegemea kwa hapa Zanzibar hazijafanya vizuri mpaka hivi sasa. Unaona nini tatizo ambalo limefanya timu za Zanzibar kushindwa kufanya vizuri michuano hii ambayo ipo nyumbani?
Unajua timu nyingine kwa mfano Salem View wanasema imetokea Pemba, lakini wamechanganya pia na baadhi ya wachezaji kutokea hapa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba quality gap tu, kwamba bara wana timu nyingi ambazo ni quality, bora mkubwa, wanasajili, wamewekeza, uwekezaji ni mkubwa, ligi yenye uwekezaji mkubwa, timu zimewekeza, quality ya wachezaji. Ukija kuchanganya na hawa, ukija kuchanganya yote kwa pamoja, unakuja kupata mechi kubwa, unakuja kupata ubora, utofauti bora kati ya timu za huku na za Zanzibar. Kwa hiyo timu na timu za bara. Kwa hiyo nafikiri ni quality gap ambayo zinawaathiri timu za huku, kwa sababu huku ni kama fida, yani ni kwamba wanatengeneza wachezaji ambao ndoto yao ni kwenda kucheza bara. Kwa hiyo automatically na qualify kuwa na timu nyingi zenye ushindani mkubwa tofauti na timu za huku, licha ya kwamba wana vipaji vingi vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.